Yes, mwanamichezo, karibu tena siku tarehe nyingine tunakutana kwa ajili ya kufahamishana za kimichezo. Tunafahamu kwamba kocha mkuu wa klabu ya soka Young Africans Nasreddine Nabi tayari Young Africans wamekwisha kutangaza kuachana na Young Africans, hivi sasa haina kocha mkuu, na miongoni mwa makocha ambao walikuwa wakitajwa sana kuja ndani ya klabu ya soka Young Africans, tetesi zilikuwa zinazungumza hivyo, ni kocha kutoka Afrika Kusini, huyu si mwingine ni Mr. Pitso Mosimane ambaye hivi sasa aliachana na klabu yake kutoka pale nchini Saudi Arabia. Hii si nyingine ni Al Ahly kutoka pale nchini Saudi Arabia. Sasa Young Africans wamekwisha pokonywa tonge mdomoni bana, na usiku wa kuamkia leo tayari amekwisha tangazwa kule Falme za Kiarabu kunako klabu ya soka ya Al Wahda imekwisha mtangaza kuwa kocha wake mkuu kupitia Insta story. Hiyo ndio taarifa ambayo wameitoa bana, na hawa ni tabia yao bana, hawezi kutangaza kwenye kurasa yao rasmi ya kijamii. Wamekuwa wakifanya mambo yao mengi kwenye Insta story, na hapo ni kwenye Insta story, hata thank you zao ni kwenye Insta story. Taarifa hiyo hapo kwamba Al Wahda FC imemsaini mkurugenzi wa ufundi, wameandika kutoka Afrika Kusini Pitso Mosimane kuweza kukiongoza kikosi cha kwanza, huku mkuu wa bodi wa kurugenzi ya klabu akiweza kumkaribisha Mr. Pitso Mosimane kwenye nyumba ya mabingwa kumtakia mafanikio mema katika kutumikia uongozi wa klabu, utawala na matarajio ya mashabiki. Hiyo ndio taarifa yao ambayo wameweza kuituma kupitia Insta story yao na ya kurasa zao za kijamii. Hapo mambo yako hivyo, na tayari wamekwisha mtangaza Mr. Pitso Mosimane kwa lugha yao kule ya Kiarabu. Natazama hapo, nimekupa tafsiri kiasi, mambo yako hivyo. Kwa hivyo Mr. Pitso Mosimane hivi sasa ni mali rasmi ya hawa jamaa kutoka Uarabuni, wanafahamika kwa jina la Al Wahda FC kutoka pale Falme za Kiarabu. Bana, ndugu zake kina Sheikh Mansour. Nafahamu Sheikh Mansour juzi alitoa ubingwa wa Champions League. Hawa ni ndugu zake na vitu kama hivyo. Sasa hawa Al Wahda ni kina nani? Al Wahda ni timu ambayo iko kule UAE, inashiriki Pro League ya United Arab Emirates na mambo kama hayo. Msimu huu umekwisha malizika na Al Wahda inashika nafasi, imemaliza nafasi ya tatu. Bana, imemaliza nafasi ya tatu nyuma ya Shabab Al Ahli kutoka Dubai, Dubai FC, yeah. Lakini pia nyuma ya Al Ain na Al Wahda ndio inafuata nafasi ya tatu, mambo kama hayo. Mara ya mwisho hawa jamaa kuweza kushinda hii Pro League ilikuwa ni mwaka gani? Tutazame hapa. Ilikuwa ni msimu wa mwaka 2010. Yeah, bana, ni msimu wa mwaka 2009 2010 ndio mara ya mwisho kushinda Pro League ya pale United Arabs. Miaka mingapi? Miaka mingi sana toka wenyewe kuweza kushinda kombe hili. Kwa hivyo pengine kombe hili linahitajika sana pale kwenye klabu ya soka ya Al Wahda. Na makombe mengine ambayo wameshinda ni Super League ya kule kule United Arabs, lakini President Cup wameshinda msimu wa mwaka 2017, Run Up msimu wa mwaka 2021 22, League Cup mara ya mwisho kushinda ilikuwa ni mwaka 2016, lakini Pro League ndio hiyo nimekufahamisha kwamba mara ya mwisho kushinda ilikuwa ni msimu wa mwaka 2010. Atatoboa Mr. Mosimane. Kitu kizuri kwa Mr. Mosimane ni kwamba atapata nafasi nzuri sana ya kuweza kuiandaa timu, sababu tunafahamu kwamba hivi sasa bana ligi imekwisha malizika. Kwa hivyo atapata wasaa mzuri wa kuweza kuiandaa timu yake na kuweza kusonga mbele. Na nikupe tu zindani ni kwamba Yanga haijawahi kumapproach kocha Pitso Mosimane. Unafahamu kuelewa hiyo, haijawahi kumapproach Pitso Mosimane kutokana na aina ya ukubwa wake, lakini pia mshahara pia ni kikwazo kikubwa Kwa Young Africans Sports Club. Mambo yako hivyo. Unampa asilimia ngapi Pitso Mosimane kuelekea pale Uarabuni, Falme za Kiarabu? Mambo kama hayo, tupe mtazamo wako. Lakini pia Yanga waelekee wapi hivi sasa? Kwa sababu watu wengi walikuwa wanawaelekeza bana waende kwa Pitso Mosimane kwa sababu ni rafiki na vitu kama hivyo. Imebakia Ibenge na Garrido hapa, tutazame kile ambacho kitatokea kwa Young Africans Sports Club. Hakikisha kwamba una subscribe kwa habari nyingi zaidi za kimichezo.